Karibu katika chaneli yetu ni kuonyesha jinsi gani unavyoweza kuangalia matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022. Wale ambao wanategemea kuingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2023 Januari. So haya nayokuonyesha, nitakuonyesha jinsi gani unaweza kuangalia matokeo haya ya matokeo ya darasa la saba mwaka 2022. Okay, sasa unaweza kuangalia moja kwa moja kupitia kwenye simu yako mkononi. Okay. Ya unachotakiwa kufanya, unatakiwa simu yako iwe na bando, I mean MB. Ukishakuwa na bando, it means utafungua kwenye browser ambayo huwa unaitumia kuingia kwenye internet au kwenye mtandao, nikimaanisha Google, au kuna wengine pia wanatumiaga Google Chrome. Okay. Sasa ili usiweze kuzunguka sana kwenye mitandao, ukifika kwenye sehemu ya Google tutaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania ambalo linafahamika kama NECTA. Okay? So utasearch neno NECTA ambalo pia ni inafahamika kama National Examination Council of Tanzania. Tutaingia kwenye ukurasa wenyewe wa NECTA ambao pale juu ukisearch hiyo neno NECTA italeta sehemu imeandikwa NECTA www.go.tz. Okay? Utafungua kwenye ukurasa wa NECTA hapo, tafadhali usiingie sehemu nyingine ili kuweza kupata matokeo haya kwa njia ambayo ni nyepesi zaidi. Tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA. Utabonyeza kwenye huo ukurasa, wala usishuke ukaanza kuangalia kwenye sehemu zingine. Unachotakiwa kufanya, tuta click, I mean utabonyeza kwenye huo ukurasa wa NECTA. Okay. Sasa kwa njia ambayo ni nyepesi, ukurasa utafunguka kwa namna hiyo. Network kama itakuwa vizuri, ita load within a few seconds like this. Ukishafika kwenye huu ukurasa wa NECTA, unachotakiwa kufanya sasa, ukifika kwenye hii sehemu upande wa kushoto kabisa huku kuna updates, okay? Kuna sehemu ya updates upande wa kulia, sorry, upande wa kulia kuna news. Kwa hiyo uta scroll upande wa kulia kutakuwa na news ambayo itakuwa inaonyesha update ya matokeo ya darasa la saba. Pale kwenye news upande wa kulia, like kama navyo zoom hapo ya hapa, utakuta sehemu ameandika matokeo ya darasa la saba 2022. Kwa hiyo hapo ndipo utakapobonyeza ili uweze kuangalia matokeo ya darasa la saba kwa mwaka husika. Lakini hiyo ndio njia nyepesi, lakini kuna njia nyingine ambayo ukishafika kwenye ukurasa ili uweze kupata matokeo hayo kwenye haya maandishi meupe hapa juu kwenye sehemu ya kijani kuna sehemu imeandikwa results. Utakuja, nimeizoom hapo na hisi unaona vizuri. Utabonyeza sehemu imeandikwa results, uta long click, yani utaibonyeza ukiwa umeshikilia, usibonyeza afu kaachia like this kama unavyoona. Sasa utakapofika hapa utabonyeza sehemu ya pili hapo. SFNA ni matokeo ya darasa la 4, lakini PSLE ndiyo matokeo ya darasa la saba, ikiwa inamaanisha Primary School Leaving Examination. Hapo ndipo tutakapobonyeza. Hiyo ni njia ya pili ambavyo unaweza kuangalia matokeo hayo. So ukishabonyeza hivyo, ukishabonyeza hiyo PSLE, itakufunguka sehemu ya link, ambapo link ya pale juu kabisa itakuwa inaonyesha 2022. Kwa hiyo chini yake kutakuwa na link ambayo utakuwa umeonyeshwa hapo, imeandikwa click here to view. Ukibonyeza hiyo sehemu ndiyo inayokupeleka moja kwa moja kwenye mikoa. Kwa hiyo utachagua kwamba nimemaliza shule ya msingi au mwanao amemaliza shule ya msingi mkoa gani, okay? So utachagua mkoa. Ukishabonyeza mkoa zitafunguka wilaya like this. Hizi ni halmashauri za mkoa husika. Utabonyeza wilaya ambayo mwanao au mtoto ambao unamwangalia amemaliza darasa la saba. Kwa mfano utabonyeza kwa mfano hiyo wilaya ya Temeke kama atakuwa Temeke, then shule zote ambazo zitakuwa kwenye hiyo wilaya zitafunguka. Utaenda moja kwa moja kuangalia shule ambayo unataka upate matokeo, okay? So uta click kwenye hiyo shule moja kwa moja, matokeo ya mwanao au ya shule husika yatafunguka. Network ina load kama unavyoona hapo, na mwisho wa siku utaweza kupata matokeo hayo. Hayo ndiyo matokeo husika. Yes, unayaona hapo kwamba A ziko ngapi, B ziko ngapi, C, D. Okay, na chini yake pia utakuja kuangalia matokeo hayo ambayo mwisho wa siku kuangalia kwa njia ambayo ni nyepesi zaidi. Okay.
Hiyo ndio njia nyepesi ya matokeo. Amini kwa usisahau kusubscribe, lakini unaweza ukaacha comment chini ya description ya video hii. Chini pia ya comment nimekuwekea linki ambayo hiyo linki ukibonyeza itakuleta moja kwa moja kwenye sehemu ya mikoa. Okay, itakuleta hapa, na ukishafika hapa, mwisho wa siku utaweza kuingia moja kwa moja kuangalia matokeo kwenye shule ambayo unaitafuta. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe my channel, unaweza uka like na ukashare